Leo ukitoka popote nchini Tanzania kuikatiza Tabora kuelekea Sikonge, utapita kwenye barabara hii. Na barabara nzuri ya lami. Kwa mbali sana unaanza kukaribishwa na taa zilizofungwa vizuri kuanzia mwanzo wa barabara mpaka katikati ya mji wa Sikonge. Kipekee kabisa, kabla hujafika Sikonge mjini, kwenye kila kituo kidogo cha mabasi, yaani stendi ndogo za barabarani, utakutana na hali hii bwana. Lakini je, wananchi wa maeneo haya wanatumiaje fursa hii?
Mimi naitwa Salima Salum Sambari.
Bisambali, unanufaikaje na barabara na taa?
Mimi nafurahi sana kuona taa lami tumewekewa mataa haya, kwa kweli mwanga unatuchukua ni vizuri sana. Hata ukitoka nje hauogopi. Tunaona mwanga safi ndani na mwanga na nje. Kwa kweli nashukuru, asante sana.
Zamani hali ilikuwaje?
Ilikuwa hali mbaya, ilikuwa ni vumbi tupu. Kulikuwa hatuna lami wala mataa barabarani, tulikuwa hatuna.
Kitu gani ulikuwa ukipati sasa hivi unakipata baada ya barabara kukamilika?
Baada ya barabara kwanza, usafiri imekuwa safi, nauli tumepunguziwa ajili ya lami. Kwa kweli nashukuru.
Nauli ilikuwa shilingi ngapi?
Nauli ilikuwa shilingi 4,000 kwenda Tabora, sasa hivi 3,100.
Kwenda wapi?
3,100.
Sasa mama, ukipita maeneo mengi hapa nchini yenye barabara wamefunga na taa hivi, watu wanazitumia hizo fursa, wanaanza kuuzauza vijitu. Hapa mnafanya biashara gani?
Bado biashara hatujachanganya kwa kweli. Sio muongo, biashara bado.
Kwa nini?
Bado watu wanajipanga. Wanajipanga watu. Tutafanya kwanza, hata mimi nitafanya.
Ndio.
Tauza hata vikaranga vya uzee wangu.
Ndio.
Taa zinawaka, nauza pale nakaa, nauza. Napata mahitaji.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru.
Naitwa Gambo Mrisho.
Gambo Mrisho. Yule Mrisho Gambo ni ndugu yako?
Ni mtoto wa blaza.
Bwana, anyway, niambie hapa Mkolye mnanufaika vipi kuwepo kwa barabara na taa zilizofungwa barabarani?
Yaani cha kwanza kama taa, yani kwanza wale vibaka wale walikuwa wanatusumbua sana. Sasa hapo tunanufaika sana, alafu bado hata ishara ya kuonyesha kwamba hapa ndio stendi. Hiyo ni moja. Hata kama nimefika saa 6 usiku nafurahika kama vile labda nimefika nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nafurahika sana na hiyo miundombinu. Haya, tuje tena upande wa barabara. Barabara kweli ilikuwa tunasumbuka kutoka hapa hadi Tabora ilikuwa shilingi 4,000 mpaka 5,000. Lakini sasa hivi tunacheza na 3,000. Haya, bado mimi mwenyewe hapa na usafiri kuingia mjini ni lita chache sana ambazo sio kama kipindi kile bado la flood. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru. Alafu bado changamoto ya umeme. Umeme mimi mwenyewe kwanza mpaka saizi hapa na miundombinu na vitendea kazi kama hivi, na mashine ya mbao na mashine ya kusaga unga kwa ajili ya kutumia umeme. Kwa hiyo umeme ni jambo moja zuri sana. Kwa hiyo tunafurahika, ila tu kwamba tuna machungu na msiba mkubwa kwa kutoka ndugu yetu Magufuli. Ndio shida kubwa sana.
Poleni sana.
Asante sana.
Sasa ukipita kwenye maeneo mengi nchini Tanzania, pembezoni mwa barabara kama hivi unakutana na watu wanafanya biashara. Hapa Mkolye mmeletwa mpaka na taa. Mbona sioni chochote?
Yaani hapa tulikuwa tumesubiria tu kwamba watu wavune mazao yao, basi tuanze mnani hapa mchangamoto wa kusema kwamba tunataka tupate center za soko na stendi kwa ujumla ikae vizuri. Sasa mazao yalikuwa bado yapo mashambani hapo, na kwa sababu bado miundombinu ilikuwa bado haijakaa vizuri kwa ajili ya kuweka sehemu husika vizuri.
Brother anasema yeye ana undugu na mkuu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo. Sasa hivi ni mbunge. Wewe unaitwa Gambo Mrisho.
Gambo Mrisho.
Ni nani yako yule?
Mtoto wa blaza, yani ni mtoto wangu yani.
Mtoto wako yani. Kaka yako kabisa ndio mtoto wake yani. Kwao ni huko kwa Urambo.
Ndio hapa Sikonge Mkolye ndio kwao.
Nani Sikonge? Kwa hiyo Mrisho Gambo ni hapa kwao hapa.
Hapa.
Hapa tulipo hapa.
Hapa tulipo Mkolye hapa.
Anakujaga.
Muulize tu hata mwenyewe atakwambia.
Mimi naitwa Masali Luchanganya Nkende.
Bwana Masali, tuambie unadhani fursa ya kuwepo kwa barabara na taa hapa kumewaletea faida gani?
Aha. Vizuri. Barabara utamu wake na uzuri, tunawahi Fika kule unahitaji kwenda kuanzia hapa Mkolye mpaka Dar es Salaam hakuna vumbi hata kidogo. Na wiki moja tu kutoka kwangu nyumbani mpaka Dar sijakanyaka vumbi. Taa usiku, hata sasa hivi ukitembelea pale tunakaa mpaka saa 3 pale stendi pale. Yani tunafurahishika sana vizuri, tuna raha. Kwa hiyo tunatoka senta usiku tunaenda stendi kukaa pale kubadilisha mawazo.
Kwa pale mnakaa tu mnabadilishana mawazo.
Mawazo usiku saa 2 mnakaa vipi barabara hii ilikuwaga hivi, ilikuwa tunakuwa hamna taa, sasa hivi tuna taa. Kwa hiyo changamoto nyingi.
Kwa nini pale mnakaa msiweke kitu sasa mkawa mnauza kwa ajili ya watu?
Muda ulikuwa bado, mavuno ilikuwa hamna. Sasa hivi changamoto itakuwepo, lakini wenzetu pale Sikonge wanauza mpaka saa 5 ya usiku, hamna shida. Na sisi tumejifunza, tukifika pale Sikonge tunajifunza, tumesha waona faida ya taa, na sisi tutaanzisha, sio muda mrefu.
Kwa unaniambia huko mnatokaga hiyo saa 2 3 hiyo mnakaa pale mnabadilishana mawazo kwenye taa pale.
Yani raha tu, mwili ukikaa pale unafurahisha tu, yani hamna shida, ka baridi kazuri. Ukiteremka tena ukitoka mjini hata usiku nakuta wenzio wapo pale, taa zinawaka, wanakupokea. Zamani ilikuwa unashuka usiku hamna hata mtu.
Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward na hii ni CG Online TV.